Hii ni takriban wiki ya pili sasa. Wananchi, wanachama wa ACT Wazalendo na wakazi wengine wa manispaa ya Kigoma Ujiji wamekuwa wanafika hapa mahakamani kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ambazo tumefungua kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuliwaahidi wananchi kwamba pamoja na kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliamua kuuvuruga mchakato wa uchaguzi, sisi tuliamua kuhamishia mapambano ya kutafuta haki kwenye chombo kinachotoa haki kwa mujibu wa katiba ambayo ni mahakama. Na leo ni baadhi ya kesi zinaendelea, kuna kesi 6 zinaendelea mfululizo. Jaji mkuu ametoa maagizo kwamba kesi zote ziwe zimekwisha ifikapo tarehe 27 ya mwezi huu, na kinachoendelea sasa kwa kesi nyingi isipokuwa moja ni hatua za mapingamizi. Serikali imeleta mawakili zaidi ya 24 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja kupambania kesi hizi ambazo serikali yenyewe inajua kwamba ni kesi ambayo wanakwenda kushindwa kulingana na uzito wa hoja ambazo zipo kwenye hati zetu za mashtaka. Na kwa mfano leo kesi ambayo inazungumzwa sasa hivi inahusu mgombea ambaye ameshiriki mchakato wa uchaguzi kuanzia mwanzo mpaka kwenye matokeo, lakini mawakili wa serikali wanasema hakuwa mgombea, hakuteuliwa. Sasa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo baada ya kuonekana kwamba serikali baada ya kuona wameishiwa hoja wameamua kupoteza muda wa mahakama. Na ni wito wangu kwa jaji mkuu na viongozi wengine wa mahakama watoe karipio kali kwa serikali kutopoteza muda wa mahakama, kwa sababu huwezi kuja mahakamani ukasema kwamba mgombea hakuteuliwa wakati kwenye nyaraka zote za mashtaka unazo mpaka matokeo ya uchaguzi ya huyo mgombea. Na kwa kesi zote wameweka mapingamizi ya namna hiyo. Wito ambao tunautoa kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, wakazi wa mkoa wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla ni kwamba sisi tuliamua kutokata tamaa na kuendelea kupigania haki yetu kupitia mahakama, na tuna imani kubwa na mahakama, na tayari pingamizi moja dhidi ya mgombea wetu limeshatupwa na mahakama, na tunafahamu kwamba mawakili wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali wamekuwa wakitoa vitisho kwa watu mbalimbali ambao wanahusika na hizi kesi. Tuna wasihi waache haki itendeke, mahakama itatenda haki, na mahakama ikiamuru kwamba chaguzi zirudiwe, turudi kwenye uchaguzi badala ya kung'ang'ania ushindi ambao wenyewe wanajua hawakushinda. Na nataka kuchukua nafasi hii pia kutoa moyo kwa wanachama wa ACT Wazalendo, kwanza kuwapongeza kwamba wamekuwa wakifika mahakamani kila siku kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi hizi, na napenda kuwapongeza sana na kuwatia moyo kwamba ni lazima tuendelee kupigania haki zetu. Sisi hatuna misitu ya kwenda kama wenzetu katika nchi mbalimbali za jirani. Sisi tuna taasisi za kuweza kupigania haki zetu, na moja ya taasisi hizo ni mahakama. Na nataka kurejea kwamba tuna imani kubwa na mahakama. Tunamshukuru Jaji Mkuu kwa kuharakisha kesi hizi, kwa kuleta mahakimu kutoka sehemu mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya kesi hizi ndani ya muda. Na pale ambapo hatutaridhika na matokeo katika ngazi hizi za chini, tutafika mpaka mahakama ya rufaa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba haitatokea tena katika nchi yetu chaguzi kutomaswa kama uchaguzi uliopita kutomaswa. Tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi za kisheria ili chaguzi hizi ziendeshwe kwa uhuru, kwa haki na vyombo huru na haki. Na ndio maana tumeamua kuchukua mchakato huu wa kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunakuja mahakamani mpaka kesi hizi zitakapokamilika, na Kutokana na matokeo yatakavyokuwa kwenye kesi hizi, kuna kesi ambazo tutarejea kwenye uchaguzi, kuna kesi ambazo tutaenda mahakama kuu na mahakama ya rufaa kama ikibidi, ili mradi kuhakikisha kwamba haki ya raia kuchagua kiongozi anayemtaka haichezewi na watu wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi. Uchaguzi zetu hivi sasa zimekuwa hazina kura, imekuwa haina thamani. Kura zinaokotwa barabarani, kura zinakuwa ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza kuwa nayo. Unakuta balozi wa nyumba kumi ya CCM ana kura wakati kura zenyewe hazijapigwa. Tunataka tukomeshe hali hii, na ndio maana tumeamua kutumia mfumo wetu uliopo kikatiba kupitia mahakama ili kukomesha kabisa mambo kama haya, kura irejee kuwa na thamani, na mwananchi akichagua mtu anayemtaka aweze mtu huyo achaguliwe, atangazwe, awe kiongozi katika eneo lake. Na naamini kabisa kwamba tutapata haki hiyo. Nawashukuruni sana, asante.